Wabunge zaidi wametoa wito wa kutopitishwa kwa mswada wa fedha wa mwaka 2024 kutokana na kumwongezea mzigo mwananchi. Aliyekuwa mbunge wa Borabu Ben Momanyi amewataka wabunge kuubwaga mswada huo kutokana na kumlimbikizia ushuru mwingi mwananchi wa kawaida. Amelisisitizia bunge kuwa kuungana na kuzungumza kwa sauti moja ambayo inawakilisha shida za mwananchi kutasaidia pakubwa mno. Alimshutumu naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa kuja na mfumo wa mtu mmoja shilingi moja kura moja ambao anadai kwamba hauna msingi wa kuwaleta Wakenya pamoja.
Maneno ya one man one vote, one shilling, one man one vote. Lazima deputy president ajue ya kwamba hii nchi ni ya Wakenya wote, na yeye ni deputy president wa Jamhuri ya Kenya. Kwanza ako na bahati sana, mimi mwenyewe alinipata bunge, huyu amekuja tu bunge juzi, amekuwa tu na bahati akakuwa deputy president. Kwa hivyo ajue ya kwamba he is not a deputy president for central profit, for central only. He is a deputy president for the Republic of Kenya and he should behave as such. Na ajue ya kwamba zile magari anatumia, hizo mandege anasema alinyimwa juzi, where they are being paid for by the taxpayers. Therefore, they should take care of the whole country and not cocoons. Mahali mtu anatoka yeye anataka kila kitu uende hapo. Kuna changamoto kubwa kwa nchi yetu kwa sahihi. You know about this finance bill hii ya 2024. Kwa kusema kweli, hii ni budget yenye inaenda kuumiza Mkenya sana. Kwa hivyo tungesihi sana sana our members of parliament, the day the bill is taken to the house and when the vote is going to be taken, we are asking our members of parliament hiyo kitu itupiliwe mbali kwa sababu itaumiza mwananchi wa kawaida sana.